Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amewajibu viongozi wa Urusi, China pamoja na viongozi wote wa SCO katika kile walichosema kwamba wanataka kuhakikisha wanaiondoa katika utawala wa dola ya ulimwengu Marekani na nchi za Kimagharibi. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani anasema kwamba hakuna mwenye jeshi la kuweza kupambana na Marekani ulimwenguni. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump alisema hana wasiwasi kuhusu ushirikiano wa karibu kati ya wanachama wa shirika la ushirikiano la Shanghai SCO, hasa kati ya Urusi na China. Rais huyo anasema kwamba sina wasiwasi hata kidogo, alimwambia mtangazaji wa redio Scott Jennings akijibu swali linalohusiana na kama ana wasiwasi juu ya nguvu mpya iliyojengwa kati ya Urusi pamoja na Uchina, lakini pia Korea Kaskazini pamoja na Iran. Rais huyo anasema kwamba Marekani ina jeshi lenye nguvu zaidi duniani. Wao Urusi na China hawatawahi kutumia jeshi lao juu yetu. Niamini, hilo lingekuwa jambo baya sana na zaidi wangeweza kufanya, rais aliongeza. Hakuna mwenye uwezo wa kuweza kupambana na Marekani kati ya Urusi na China wala Iran. Nakwambia hakuna, anasema rais huyo. Mkutano wa kilele wa SCO ulifanyika huko Tianjin mnamo Agasti 31 hadi Septemba mosi, ukafuatiwa na gwaride la sherehe za miaka 80 nchini China uliofanyika siku ya leo ya Jumatano, ukiwaleta pamoja viongozi kutoka zaidi ya nchi 20 akiwemo rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na wawakilishi kutoka mashirika 10 ya kimataifa, lakini na viongozi wengine waliojitokeza. Makubaliano mapya 15 ya ushirika yalitiwa saini wakati wa hafla hiyo, ambayo kwa mujibu wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump anadai kwamba hana uoga wowote juu ya ushirika huu mpya ambao unaibuka wakati huu, huku akijivunia kuwa na jeshi la kutosha na jeshi lenye nguvu kuliko yeyote katika ulimwengu. Mtazamaji wa The World News, licha ya kwamba rais huyo anajivunia kuwa na washirika wa kimagharibi ambao walikuwa na maendeleo kwa muda mrefu, lakini Urusi, China na Korea Kaskazini, lakini pia na Iran nao pia wanajitapa kuona kwamba wana uwezo wa kupambana na washirika wa Marekani na hata Marekani yenyewe. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.